Kwa majina anaitwa Eston Makweta, ni Operation Manager kampuni ya Emitel Agro ambayo ni kampuni tanzu ya Mohamed Enterprise. Katika miaka yote hii 13 tumeuza zaidi ya trekta 600 ambazo ziko kwenye ground ya Tanzania inafanya kazi. Na hizi trekta zetu za TAFE tunauza kwa njia mbili. Kuna njia ya kwanza tunauza kwa njia ya keshi, na njia ya pili tunatumia haya kampuni hizi za kifedha ama taasisi za kifedha. Taasisi hizo ni kama NMB, CRDB, EFTA, Pasi, Mo Finance na benki ya wakulima. Hizi zote zinakopesha wakulima kwa bei, wakulima kwa wakati nafuu.
Yes, kwa majina naitwa Gift Teddy Kikoti, ni afisa mauzo wa kampuni ya Mohamed Enterprises katika upande wa zana za kilimo. Sasa tumefanikiwa kufungua ofisi hapa Itigi ambapo tupo karibu kabisa na stendi ya Itigi. Karibuni sana. Huduma zinazotolewa hapa, tunauza trekta aina ya TAFE za aina zote, 2 wheel pamoja na 4 wheel na pamoja na implements zote kama vile 3 disc plow, 4 disc plow na implement nyingine zote. Ukija kwenye unafuu kutumia trekta zetu kuna kulinganisha na trekta nyingine, kuna faida nyingi. Faida ya kwanza kubwa ni kwenye issue ya fuel consumption, lakini pia kwenye faida nyingine ni upatikanaji wa vipuri kulinganisha na makampuni mengine. Upatikanaji wa vipuri kwenye kampuni yetu ni wa urahisi na ni bei nafuu. Lakini pia kwenye issue ya fuel consumption, nikiwa na maisha utumikaji wa mafuta kulingana na kazi unayokwenda kufanya ni upo vizuri zaidi.
Mimi naitwa Bosco, ni kazi ya kampuni ya Emitel Agro, mkurugenzi ya mauzo, naangalia Tanzania nchi mzima. Kwanza ni kampuni yetu ipo makao makuu, ipo Dar es Salaam. Sisi nafungua branch kama 8 hivi, moja iko Masasi, ya pili ipo Korogwe, ya tatu Kibaigwa, tena Mafinga, Bariadi, Kahama, hapa ni ingine ni Itigi, mpya branch nafungua. Pia leo nimefanya mkutano hapa na watu wa technician, pia namkaribisha watu wa benki, ameelekeza vizuri. Kwa hiyo hapa sisi nipo hapa kusaidia watu wakulima, pata wachombo hapa ni nzuri. Pia ni mteja wetu anamtumia trekta zetu kwa kutoka mwaka 2014. Anamtumia mpaka sasa hivi trekta iko vizuri. Kwa hiyo karibu sana watu, mteja au ni wakulima, tununue mashine nzuri, tutasaidia kwa mambo mengine.
Mheshimiwa, unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Masasi, wilaya ya Manyoni.
Sawa. Hii trekta zako umeanza kutumia toka mwaka gani? Ama misimu mingapi umetumia trekta?
Misimu mitatu.
Zimekuweza kuletea changamoto yoyote?
Changamoto labda ndogo ndogo tu, lakini changamoto hamna.
Washauri nini kwa watu kununua aina matrekta?
Mimi nashauri watu tu waje wanunue. Ile changamoto mliyosema naanza kupeleka taarifa hizo, ndio hapa semina hapa, ndio kupata mimi na semina sisi.
Yule agent wa NMB ameongelea kuhusiana na kianzio, amesema kwamba ukiwa na kianzio cha 10% wanaweza wakakupa mkopo. Kwa mfano trekta inauzwa milioni 67, unaanza na milioni 6,700,000. Pia wenyewe wanakuongeza, wakasema pia wanataka uwe na shamba na nyumba.
Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote ambao watakuwa na kiasi kidogo watanunua kwa kupitia mikopo, na wale wenye keshi watanunua kwa kupitia keshi. Hivyo tunaomba Tanzania nzima mkaribie mnunue matrekta aina ya TAFE.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.